Shirikisho la vyama vya wafanyakazi nchini TUCTA limesema litaendelea na msimamo wake wa kuitisha maandamano ya wafanyakazi nchi nzima kupinga kupanda kwa gharama za umeme hadi hapo serikali itakapokubali kukaa katika meza moja ya mazungumzo. Kauli hiyo imetolewa na rais wa shirikisho la vyama vya wafanyakazi nchini TUCTA Omar Ayubu wakati wa mkutano mkuu wa chama cha wafanyakazi wa viwandani, biashara na taasisi za fedha TUICO mjini Dodoma, huku waziri wa kazi na ajira Gaudensia Kabaka akieleza kuwa wao hawajapokea taarifa rasmi kuhusiana na maandamano hayo. Mwandishi wetu Samuel Chamlomo ana taarifa zaidi.
Ni wajumbe wa chama cha wafanyakazi wa viwanda, biashara na taasisi za fedha TUICO wakiwa wamekutana mjini Dodoma kwa lengo la kuchagua viongozi wapya wa chama hicho watakaokiongoza katika kipindi cha miaka 5. Kando ya mkutano huo, nikataka kufahamu kutoka kwa rais wa shirikisho la vyama vya wafanyakazi nchini TUCTA Omar Ayubu juu ya msimamo wa TUCTA kuandaa maandamano ya wafanyakazi nchi nzima kupinga kuongezeka kwa gharama za umeme kwa asilimia 18.
Tunaona tu mfanyakazi anazidi kuwekewa ugumu wa maisha kwa kupanda kwa gharama za maisha. Sasa tumesema serikali iangalie upya katika kupanda kwa umeme. Kama swala hili litakuwa litapata utatuzi, basi hakuna sababu ya kufanya lolote lile ambalo tumekusudia. Nia ni kutaka kumrahisishia mfanyakazi maisha, kwa sababu tulikuwa tunapiga kelele ya mshahara. Ina maana tulipokuwa tunapiga kelele ya mshahara kwa kima kile cha mshahara na gharama zile za umeme pia ilikuwa tunalalamika kwa mshahara mdogo. Mshahara ule haujapanda, bado gharama za umeme zimepanda. Kwa hiyo tunaona bado serikali ifikirie upya.
Akifungua mkutano huo, waziri wa kazi, ajira Gaudensia Kabaka, licha ya kuzungumzia maslahi kwa wafanyakazi, lakini pia sikusita kumuuliza iwapo fukuto la maandamano ya TUCTA limefika mezani pake.
Mimi kwanza sijaipata officially, kwa hiyo tusubiri kama litatugusa sisi wafanyakazi kwenye wizara yangu, tutalisolve accordingly.
Lakini vipi kuhusu swala la majungu sehemu za kazi?
Kwa sababu majungu ni indication, ni dalili kwamba labda uongozi mahali pale haufai, unawanyanyasa wafanyakazi. Kwa hiyo hiyo ndio jukumu la chama mahali pale pa kazi, kuhakikisha kwamba limekaa na utawala na uongozi wa sehemu ya kazi kusolve problem hizi. Hatutaki kuwa na majungu sehemu za kazi kwa sababu tunatakiwa kuwa busy katika kazi zetu.
Mkutano huo wa TUICO umekutanisha viongozi na wajumbe wote wa TUICO kutoka mikoa yote hapa nchini. Samuel Chamlomo, TBC, Dodoma.
Hatimaye mamlaka ya usimamizi na udhibiti wa sekta ya hifadhi ya jamii nchini ACCRA imeanza mchakato wa kutathmini huduma zinazotolewa na mifuko ya hifadhi ya jamii kwa lengo la kuihuisha na kisha kuboresha utendaji wa mifuko hiyo. Mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya usimamizi na udhibiti wa sekta ya hifadhi ya jamii Irene Isaac Isaka amesema hali iliyosababisha tofauti katika huduma za wateja licha ya kuwa na mazingira ya kazi na utoaji wa huduma ulikuwa unakilingana.
Moto kwamba unaweza kukuta huyu level yake iko hivi, level yake iko hivi, ambayo pia ni kitu ambacho inabidi pia kukiangalia. Pamoja na hiyo pia kuna changamoto nyingine ambayo kwamba hakuna uwezekano hakuna mekanizmu ya mwanachama moja kwa moja kwenda mfuko mwingine. Kwa mfano, nyie leo labda ni mnachangia NSSF, labda baadaye utakuja kuwa labda mtumishi wa serikali kuu, utakapohama itakuwaje? Bado hakujawa na mazingira ya kuwezesha hiyo. Na pia bado japo wanachama kila mmoja anachangia, michango inayokwenda ni 20%, lakini mafao yako tofauti kulingana na mfuko. Pia ni kitu ambacho tunakiona pia hakiko vizuri kwenye sekta. Na pia pamoja na kwamba ni 20%, bado pamoja na kwamba mafao ni tofauti, pia kiwango cha mafao ni tofauti. Na kinakuwa tofauti kwa sababu ya ile namna ambavyo wanakokotoa mafao yao. Kila mfuko una namna yake unavyokokotoa ambazo ni tofauti pia.
Isaka ameongeza kuwa ili kuwawezesha wanachama wa mifuko mbalimbali ya hifadhi ya jamii kunufaika na huduma za mifuko hiyo, mamlaka inatarajia kuweka utaratibu utakaowezesha huduma kutolewa kuanzia ngazi za chini. Na katika habari za mataifa mbalimbali, viongozi wa nchi za Afrika Magharibi wamemaliza ziara yao nchini Ivory Coast ya kumshawishi Rais Laurent Gbagbo kuachia madaraka kwa mpinzani wake Alassane Ouattara bila mafanikio. Katika mazungumzo yaliyochukua saa kadhaa, viongozi hao wamemtaka Rais Gbagbo kwa akubali kuondoka madarakani kwa hiari ili kuepuka matumizi ya nguvu za kijeshi kumwondoa madarakani. Viongozi hao wameondoka mjini Abidjan na kuelekea makao makuu ya ECOWAS kutoa taarifa kuhusu mazungumzo.
Hayo na wameahidi kurejea tena Ivory Coast hivi karibuni. Habari zaidi kutoka mjini Abidjan zinasema kuwa mmoja wa askari aliyekuwa kwenye msafara wa askari 22 wa Umoja wa Mataifa wanaolinda amani nchini Ivory Coast amejeruhiwa na gari moja la askari hao na moja kuchoma moto wakati msafara huo uliposhambuliwa katika eneo magharibi mwa mji wa Abidjan. Mwisho wa taarifa ya habari, na hii ni Jambo Tanzania.